Hardware ni kampuni inayojihusisha na usambazaji wa vifaa vya ujenzi kwa jumla, lakini pia tunafanya shughuli za ujenzi kwa maana ya construction. Na vifaa vingine ambavyo wanavitumia kwenye prosesi zao za kusafisha madini kama chokaa pale tuko nayo pia. Ni vifaa ambavyo tumeleta kuonyesha. Hii ni kama waking up call, wanaamshwa kwamba fursa zipo, maeneo yapo. Kwa hiyo ni wakati wao wa kuja na kuexplore fursa ambazo zinapatikana hapa Ruangwa kwa madini mbalimbali ambayo yanapatikana. Ruangwa hapa tuko baada ya magereza, tuna ofisi pale. Vifaa vyote ambavyo vinahitajika vya hardware katika shughuli zao za madini zinapatikana ofisini. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Anza na Ruangwa kwenye eneo la madini, lakini tuna plani ya kutanuka kwenye sehemu nyingine za madini, lakini pia kwenye vifaa vya ujenzi sana sana tumebezi kusini, Lindi, Mtwara, Songea, na tuna plani kupanua wigo zaidi kuwa supplier nchi nzima. Cha kwanza huduma bora, lakini pia kwenye hardware kuna challenge ya vifaa kutokuwa imara au kutofikia standard fulani, lakini sisi tuna supply kifaa according to standard, especially kwenye nondo, kwenye bati tuna supply kutokana na kifaa ambacho tunajua kimepita TBS, kimepata certificate, ndicho ambacho tunaweza kusupply. Sisi mostly tunadili sana na project, na kwenye project tuna chochote ambacho tuna supply kwenye project tunapeleka pamoja na certificate ya TBS kwa maana ya kuhakikishia ubora. Sana sana tunafanya kazi na halmashauri kwa kiasi kikubwa. Hii 70% mpaka 80% ya wateja ambao tunafanya nao kazi ni halmashauri. Lakini pia ni wito kwa halmashauri nyingine, tunawakaribisha kwa ajili ya kufanya nao kazi. Na kwenye halmashauri, kwenye miradi yao ambao wanajenga kama madarasa, hospitali, mabweni, sisi tunatoa huduma ya ujenzi pia. Kwa kama kuna halmashauri ina miradi, sisi tunatoa kujenga na kusupply kwenye hiyo miradi. Kwa hiyo tuko full. Sisi tuko open na tuko open kudiscuss terms ambazo anakuja nazo mteja, kama ambazo zinaendana na terms za ofisini kwetu tunafanya nao kazi. Hatuko rigid, tunaweza kubadilika kutokana na project. Sababu kila project inakuja na mabadiliko yake na terms zake. Kwa sisi we are open to discuss. Nakaribisha watu wote kufanya kazi na sisi, sio tu kwenye project, sio tu watu wa madini, lakini hata kama mtu ana ujenzi binafsi anataka kujenga, tuko wazi kwa ajili ya kuhudumia. Tunafanya kazi 24/7. Dar es Salaam, Kinondoni Studio, lakini pia kama headquarter barabara ya Kanisani kwa Pinda, mtaa wa Kazi Bure, lakini pia tunapatikana Ruangwa, baada ya magereza, njia ya kwenda Nachingwea. Yes. Kwa majina naitwa Marystella Peter Temba, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Sheva Hardware ambayo inajishughulisha na usambazaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na ujenzi wenyewe. Nafikiri ni muhimu kwao kutumia vifaa hivi vya usalama wakiwa kwenye shughuli zao za madini, kwa sababu riski ni kubwa kwa madini. Kwa hiyo nafikiri niweke mkazo ama nisisitize, especially kwa wachimbaji wadogo, ni muhimu kutumia vifaa vya usalama, wanaita safety tools. Kuanzia gloves tunazo, kofia tunazo, overall tunazo, miwani, maski za ofisi, tuko full. Kwa hiyo nafikiri ni wasisitize kutumia vifaa vya usalama sana wakiwa eneo la kazi. Baadhi ya vifaa vya usalama ambavyo tuko navyo kwenye madini, tuna hizi buti ziko za aina mbalimbali, lakini pia tuna kofia kwa ajili ya usalama kichwani, tunavaa kichwani kama ambavyo inaonekana. Lakini pia tupo tuna hizi t-shirt kama reflector, kwamba mtu anakuwa akivaa anaonekana zaidi. Zaidi ya hapo tuna gloves pia za kuvaa mkononi kama hizi, ziko za aina mbalimbali kwa ajili ya kushika vitu mbalimbali, zinapatikana pia. Hivi tuna hizi maski kwa ajili ya vumbi iko hapa, lakini pia tuna hii ya kuvaa usoni, inasaidia hasa kama ikitokea mlipuko inakuwa inakukava zaidi.